Ingine ni Mshamba Marekani. Leo ni usiku usiku. Sasa tunaongea kuhusu it's not all roses. Wacha tuongee kuhusu challenges zile utapatana nazo ukifika Marekani. Challenge ya kwanza. Challenge ya kwanza, mtu aniambie challenge gani unafikiria utapatana nayo ukifika Marekani? Which challenge? Okay? So acha tuanze challenge ya kwanza. It's the environment, okay? So kulingana na ile time utakuja Marekani. Niliambia mtu usikuje time ya winter, akasema, "Oh, what if kama visa yangu ndio ni hiyo time nafaa kukuja?" Okay, wewe kuja. Eh? So challenge ya kwanza ni hewa. You're in a new environment. Ukikuja winter Marekani utajua hujui. Okay? Winter is very tough depending on which state. Kama unakuja winter na unakuja states kama Texas, Arizona, Florida, you're good. California, you'll be okay, okay? But kama unakuja Minnesota, unakuja New Jersey, unakuja New York, unakuja North Dakota, unakuja those North South Dakota, unakuja Maryland, unakuja Pennsylvania, unakuja hizo states zenye winter huwanyorosha, unakuja Boston, you're gonna have to deal with winter, the cold. Hiyo baridi ni noma sana, okay? Baridi ni noma sana, so you're gonna change your a new weather and the cold can frustrate you, especially ukipata kazi kwenye ni nje, okay? Then also kuamka asubuhi, kuenda kutoa snow kwa gari. Kama unaishi apartment, gari yako itakuanga inabaki nje. So guess what? Kuki snow overnight like 6 inches, you are expected uamke asubuhi, uwarm gari yako, okay? Uitoe hiyo snow iko huko juu. Saa hizo unatoa tu makamasi juu ya baridi, mikono zina freeze, uwarm gari, then uende kazini, ung'eng'ane na barabara kukiwa na snow. Yes, so you're gonna face that challenge, weather. The other thing, ukikuja during summer, it's gonna be too hot. That's another challenge. Unatoka hivi umepiga shower hivi unaenda kadate, ai, hata hujatoka nyumba ingie kwa gari, ushaanza kusweat. Summer kwanza ukikuja kwa unaishi kama Texas, na huko Tennessee, Florida, Alabama, Mississippi, huko southern states, it's gonna be hot and humid. Georgia. So hiyo weather itakunyorosha and sometimes weather inaweza kukosesha amani. Unaweza kuja na maybe mwili yako ikatae na baridi and you get sick. There are so many people who kuja and baridi ina affect ama the heat. So that is one of the challenges you have to face, okay? The other challenge is being away from family, okay? So you guys, saizi mnadhanianga it's a joke. You have your mom, your dad, your uncles, your aunties, your cousin. Wale makazini wanyu hamuongeleshangi. Wenye makazini wenye hamuongeangi nao. Ule uncle yako mlikosana. Juu ng'ombe zao zilikula kwa shamba yenyu. Yeah. So you guys don't appreciate that right now sababu mko Kenya. Kuja Marekani, okay? Na hakuna watu wenyu Marekani, you're gonna have a problem because you're used to a community. Okay? You don't have your uncles, hakuna watu wa kugossip, you don't have your aunties, your sisters, your brothers. Kama wewe ni first generation kwenyu kukuja Marekani, it's gonna be very tough, okay? So you're gonna feel like you are ni kama muraba ilikuwa uprooted Kiambu ikaenda ikapandwa Mombasa. Okay, you're gonna feel like you don't belong in Mombasa. Wewe ni muraba, una belong Kiambu. So that's what you're gonna build. So you're gonna deal with that, being away from family, and it has affected a lot of people mentally. Okay, those people wenye mama's boys na daddy's girls, nyinyi ndio mtakuwa na shida sana because mama's boy, your mom is not around. Mama's boy, kama wewe ni mama's boy, uinua mkono hapo juu. Yes, your mama yuko hapo kukunyonyesha. Kama wewe ni daddy's girl, Your daddy is not there kukutolea snow asubuhi. Ah, okay. So it's gonna be very tough without your family or community. The other thing is loneliness. Itakunyorosha. Kama wewe huwezi kuwa kivyako, wewe lazima ukuwe kiherehere mahali uko na watu. Ukikaa kwa nyumba huwezi kaa peke yako, una feel, "Oh, I need people, I'm so lonely." Hata ukiwa na bwana yako, "I'm so lonely." Ah, unaelewa? Kama uko hivyo, you need a group of people. Wewe club huwezi kosa sababu you can't be by yourself. Unachukia kampani yako, unachukia pia kampani ya spouse wako. You need to be with a lot of people. Loneliness is gonna get you, sababu watu wengi huku wako na busy busy schedules, they don't have time for you. So utakuanga unajifanyia vitu zingi man solo, hujazoea kuwa peke yako, umezoea. So expect that you're gonna be so lonely, and it's not even about ati kama utaenda uhang out na watu, it's the place. Okay, DNA yako is not ina translate huku, inaonyeshana how it's lonely. Haijazaliwa huku, ile information imewekwa kwa DNA yako inajua, you know what, this is, I am by myself, hata ukiwa in a group of people. So you might be even in a nightclub, lakini you're feeling so lonely, okay? So you're gonna have to deal with that. Some people do wanakuanga na mental breakdowns, especially ukipata kazi, you find yourself you'll be working too much, especially nyinyi mnafanya hizo kazi za medical field, you'll be working too much and you're gonna find yourself without enough time to interact na watu ama to socialize. So loneliness is gonna start creeping in, okay? So expect that. Ile ingine, expect responsibilities. Watu wa responsibility, umekaa huko nyuma ya meza, mwenye hampendi responsibility, hebu kujeni hizi viti za mbele. Watu wenye hampendi responsibility, najua mko wengi, kujeni hizi viti za mbele. Wenye mnaambiwa unafaa kuandika CV ndio uapply kazi Marekani, unasema aki si uniandikie. Wenye mnaingia kwa mnaambiwa mzee mtu ana post video Facebook ama TikTok, anawaambia enda uone ile video refu YouTube, mnaanza kusema, "Ah, si tuwekee tu hapa." Yes. Nyinyi watu wa responsibility ninawajua. Nyinyi. Aha, itaumana. Itaumana. You have a lot of millions of responsibilities. Enda utafute video. Najua mtaenda kutafuta, mtasema si tuwekee link. Endeni mtafute sababu hampendi responsibilities. Yes, wa Kenya. Okay. Hiyo video nilisema millions of responsibilities in America. Enda uitafute afu uongeze mshamba usikize. Utakuwa na responsibility kibao. I don't even need ku stress hii topic. Enda utafute hiyo video, millions of responsibilities in America. Uisikize. That is what is gonna wait for you. Hakuna mtu anangojea, hakuna Mwakenya hapa ati utakopi. You gonna have to do it yourself. Okay? Kama una apply a driver's license, hakuna mtu una bribe aende akufanyie, you go wait there. Hakuna mtu anakuscoopia snow. Okay, hiyo wachana tu. So utakuwa na responsibilities mingi. That is one of the challenges. So kama hujazoea responsibilities, umekuwa ukidelegate, especially na hakuna mboch. Kama umezoea house manager, pikia mzee, mzee wako anapikiwa huko hapo, unaona tu TV. Wewe unaita mtoto akuletee remote na uko tu hapo hivyo, iko tu hapo hivyo, wewe ni mzazi, ulifika. Responsibilities za kunyorosha hapa, okay? Hakuna kuambia, "Oh, kababa, si uende tu mwende shule," ati wanatoka kwa nyumba. Wewe utaamka asubuhi na watoto unaenda kuwapeleka kwa bus stop. Saa hizo baridi inakunyorosha. Anyway, utakuwa na responsibilities mingi. Then Slay Queens, karibuni wenye mmezoea sponsor. Okay, wenye mmezoea kuitisha, "Mshamba, si unitumie $100. Mshamba, si uniwekee kaka 10 10. Mshamba, si uniwekee, ni weekend nataka kwenda Naivasha."
Oh, Mshamba, si unirushie hivi, si uninunulie kabia, si uninunulie kanyama choma. Na uto to slay queen. Okay? There is no one to save you in America. That is a challenge you're gonna face. Umezoea kupewa pesa na wanaume. That life is very yummy, eh? It's very sweet. Hiyo ya kupewa pesa. You don't do much. You be like, hey, hey, big head, can you say, hey, big head, sina fare. Hey, big head, big head. Na umepotea siku hizi, hata kanyama. Wewe, maisha, Wakenya wanasemanga kitakuramba. It's gonna be very tough for you. Na nili make hiyo video nikawambia, kama wewe ni slay queen, umezoea kupewa pesa, uko na sponsor, just wewe tu endelea tu kukaa mtaani. It's gonna be very tough for you because you have never worked for anything in your life. Okay? You have never worked for anything in your life. You're gonna have to do it ukifika Marekani. And it's gonna be very tough. Unaangalia simu yako, hakuna, there is nobody sending you money. Hakuna mtu anakuambia go eat lunch. Hakuna mtu anakuambia, oh, I know you, ndio hizo pesa za rent. Ain't nobody telling you that. Hakuna mtu anakuambia ndakutumia Uber. You're gonna have to figure it yourself. Utahave kuamka. Kama unaamkanga unajipaka makeup, then una brush meno. Unajipaka makeup before hata upige shower. So you wake up in the morning, first thing unajipaka makeup, then unaingia kwa bafu unaoga. It's gonna be tough for you because hakuna hiyo soft life. You're gonna have to go out there and do it yourself. There is no man. There is nobody to save you. Ni wewe mwenyewe ujisave, ujifanyie hizo mambo. It's only you, you feed yourself. Hakuna kusema, oh, I'm hungry. You're hungry, you're gonna sleep hungry. Okay? So you're gonna have to save yourself. You're gonna have a hard life kama you have never worked hard mtaani. Kama una work ethic, you're gonna have a hard time. The other thing, ile kitu itakuletea noma ni time. Kama unajua wewe ni wa kujitayarisha 2 hours, 3 hours, alafu unapiga uko wapi? Ah, niko tu hapa, niko hapa tu, niko hapa kwa kona, ndio ninafika, ndio nafika hivi hata, usi. Kama wewe ni mtu wa hivyo na saa hizo hujatoka home na unaambia mtu uko almost, you're gonna have a hard time because you need to keep your time, ama utakuwa fired. Kazi uko expected kama unafaa kuingia 7 a.m., unafaa kuwa hapo by 6:45 ndio 7 a.m. uanze. Otherwise ukianza utafika hapo 7:10, 7:20 siku ya kwanza, utakuwa na ka excuse. Eh? Wanasema maybe dogi iliuma alarm clock yako. Maybe watachukua hiyo excuse. Maybe hiyo ingine useme unaelewa, hukuwa unasikia vizuri. So that time you're gonna get fired. They don't have time. Watakwambia you're tardy. Eh? Tardiness. You cannot be depended upon. So you're gonna get fired. So you're gonna have to be keeping your time. Umepewa appointment ya hospitali, you have to be there mapema. Ama hiyo slot itapewa mtu mwingine. Okay, so many places you're gonna make appointments and you have to be there. But the main one ni kazini. So kama uko na shida na kukeep time, just you're gonna have to figure it out. You're gonna have to keep time, okay? Kama una shida ya kukeep time, kama unafaa kuwa 7, assume kama unaambiwa unafaa kuwa hapo by 7, assume unafaa kuwa hapo by 6. So by 5:45 you're done. Okay? I mean by 5:45 you're done na 6 ndo unatoka nyumba. Okay? Sema kama unafaa kuwa hapo 7, unafaa ukuwe hapo by 6. Okay? So unajiprepare mapema and you give yourself enough time to get there. Sababu huku utapata traffic, so many things can go, unachelewa. You have to keep your time. Alafu zingine kazi ukichelewa, they are paying you by the hour. So ukichelewa wanatoa hizo time. Ile time umefika. 30 minutes is a lot. Ukitolewango some of these places you clock in na saa. Unaenda una clock in umefika saa 1. So kama unachelewangwa na 10 minutes ama 30 minutes every day, that adds up na inachukua pesa mingi. So you're gonna have to discipline yourself in terms of time.
Yeah, utatumia the Kenyan time, especially ukifanya kazi, okay? So that is one another challenge utaface, okay? The other challenge utaface is adjusting, especially kama ulikuwa na job poa Kenya, it's gonna be very challenging. You are a manager somewhere kwa bank na unaambiwa ukuje ukaoshe toilet. That is gonna demoralize you. Eh? So hiyo switch ya from a position of leadership to be a subordinate is gonna destroy you. Imagine ulikuwa manager, unaletwa ka coffee, eh? Unawekewa tumaua hapo, everything. Mpaka una mtu anakujanga kukumassage saa 6, kwa kisogo, and now you're gonna have to go ingia kwa ile room clean your toilet and block that restroom. Ha? Ama unaenda mahali hata kama sio kazi ya kuclean toilet, mahali unapata kamtu kako miaka 16 kanakuambia what you need to do, kana talk down on you sababu umechelewa, kamewekwa management position. What are you gonna do? Na wewe umezoea kuambia watu what to do, now you're being told what to do na mtoto anakaa age yako, mtoto anakaa age ya mtoto wako. It's gonna have be hard for you to adjust. Alafu the choice of makazi, wewe umezoea miaka mingi umekuwa manager kwa bank, umekuja Marekani ukiwa 50 60, and now unaandikwa mahali kazi and you're like, damn, so hii kazi ni aina gani? Mi sasa tena nikuwe security, tena nikuwe mahali nje ninafagia, nikuwe housekeeper. Guy. Alafu sasa kitu moja utakuwa uliuza mali zako juu umewin green card unaenda Marekani. Wai, wai. Alafu sasa huwezi rudi Kenya juu ya aibu. Watu wanasema, unakumbuka ule manager wa Commerce Bank? Nasikia amesugua matoilet huko Marekani. Utakuwa unalia, unasugua toilet ukisema, "I now appreciate housekeepers." So you're gonna be crying. It's gonna be very challenging for you. Okay? Then nitamalizia the best challenge na I mean challenges utaface is, you've never driven a vehicle, now you have a vehicle. You've never owned a house, now you have a house. You've never had a nice job, now you have a nice job. Benki yako ijai pita zero. Hata benki wanakwambianga tutakufungia hii bank sababu ulifungua bank na hata huwezi lalisha 500. 500 haiwezi kaa na amani kwa bank for a whole month, unatoa unatoa. So that's another, and that's a positive challenge, by the way. Those are positive challenges. Yeah, you somebody anaweza isema ati positive challenge, you're accessing a lot of money. It's gonna be challenging you. You don't have financial literacy. Kama una financial literacy and you're accessing a lot of money, that is very challenging. Okay? It's gonna be very, very challenging. So the other challenge naweza taka kumention ni family members back home. They're gonna stress you. You discover you didn't know you had cousins, ama brothers, ama uncles. You're gonna know them. You remember all your high school friends? Ah, primary school friends? Watakuwa nakwambia watoto wao hawana school fees. Utakuwa unaitishwa pesa. Everybody will see you as a paycheck. So wewe just ukiland Marekani, everybody who was your friend in Kenya will see you as an ATM. You are basically useless. You are just an ATM to give us money. So utakuwa watu watakupigia when they are only asking you for money. They don't care about you. Hata akuulizi uko aje. Na ukituma pesa, especially to some of your friends, they don't even tell you ame receive. So you gonna be used. Utatumiwa wewe. Utajua wewe. Kwanza nyi watu wazuri, the nice nice people. When I go to America, nitakuwa nasaidia watu. Mi si mtu wa kukosa kusaidia watu. Utatumiwa wewe. By the time una realize, you are like, damn, mshahara yangu yote nimetumia watu. Nimelipia watu wengine school fees, wengine sijui wanaenda dunda kununulia watu pombe, na nikiwaambia wafanye business idea, hakuna mtu akona business idea. So you're gonna be used. Ah, utatumiwa. Guy.